Naam Sheikh, samahani sasa kaomba nyongezo kwa nimeghafilika kuhusu unyoaji wa nyusi.
Naam.
Kuna hadithi Sheikh wangu inafahamika sana sahihi kuhusu mwenye kunyoa, kuunga nywele na tatu. Samahani kwa nyongezo la swali. Kuna mtu aliye kuniuliza, je, kuna sababu ambayo Mtume alikatazia mtu kutinda nyusi? Kama sababu ipo utatufahamisha Sheikh, na kama sababu hakuna tati inshallah. Sababu wanawake wengi wanapenda kutumia hiyo, wanasema kuwa ni mapambo.
Naam. Naam, haipo hadithi ya Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, Mtume aliharamisha baadhi ya vitu. Laana Allahu alwasila walmustawsila, Allah amemlaani mwenye kuunga nywele, yani ule mwenye kufanya ile kazi ya kuunga, ya kuunganisha, na mwenye kuungwa, aliunganishwa, kalaaniwa, kalaaniwa. Na mtu asizani kama hii ni dhambi ndogo, eti mapambo tu mtu anaweza kujifanyia. Ni dhambi kubwa, ni dhambi kubwa ambayo husamehewi dhambi zako ndogo mpaka ujikinge nayo, kama jinsi ilivyokuja kwenye darsa, kwenye hadithi majtunibatil kabair, mtu utasamehewa madhambi madogo pindi utakapojikinga madhambi makubwa. Na kwenye aya in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum, mkijikinga na madhambi makubwa mtasamehewa madogo. Sawa. Kwa hiyo ni dhambi kubwa, ukiifanya husamehewi madogo kwa sababu umelaaniwa. Mpaka mwanamama mmoja alikuja akamwambia Mtume, binti yangu ataolewa, lakini ana matatizo ya nywele, nywele zake zinaanguka kwa ugonjwa, haiwezekani tumpeleke bibi harusi, ni kabura, bibi harusi kabura nywele, watanirudishia mtoto wangu, nisiunganishe. Mtume akamwambia usiunganishe, usifanye nini? Usiunganishe. Kwa hiyo inaonekana ni janga hili. Mara nyingi Mtume akiwa dharura anakurahisishia, lakini kutorahisisha hili ni janga. Laana Allahu alwasila walmustawsila walwashima walmustawshima, Allah kamlaani mwenye kuweka tatuaji. Na tatuaji hapa makusudio yake watukufu wa Kiislamu ni ile ya moto, ile ya moto ndio inalengwa. Na sababu kwanza, sababu ya tulitoba sababu, Mtume alitaja vitu fulani vingi na kila kimoja kina sababu zake tofauti. Kama kuunganisha, miongoni mwa sababu zake ni trisheri, ni kupunja. Dini haipende kupunja, Sheikh. Kama dini imeharamisha kupunja kwenye biashara na kupunja kwenye mwili haikubaliki. Unajiweka manywele sio ya kwako, ili tukuone sasa kama kuna manywele mengi, kija ndani hivi kivua hivi, ila kumbe wako kina nywele, kumbe kichwa chako kiko hivi. Kwa nini unanidanganya? Unamdanganya mtu. Ndio sababu hiyo. Mtu akisema basi kama ni sababu mimi namalizia mke wangu, umeharamishwa. Na Allah anasema la yusalu amma yafalu wa hum yusalun, yeye haulizwi kwani alifanya, yeye atakuulizeni nyinyi kwa nini mmefanya. Wallahu yafalu ma yurid, katika suratul Hajj, Allah anafanya atakavyo yeye. Kwa hiyo kujua kwako sababu isikusababishi wewe ukashindwa kufuata sheria na hukumu ya Allah tabaraka taala. Ama tatuage uharamu wake ni kwa sababu unadhuru mwili, unauchoma, unachoma mwili, haikubaliki. Ama ikiwa ni zenye hakuna kuchoma, mfano unapaka mathalan hina mwili kama kisi wanajichora wanawake, hiyo inakubalika. Na hata usichori kwa hina, ukachora kwa rangi zingine ambazo zinafanana na hina, hazina mwili ambao utasababisha uzu usifiki kwenye ngozi, inakubalika. Tatizo ni kujichora kwa kuunguza, unaunguza, unauzi mwili. Bali Mtume sasa alifikia hatua ya kuharamisha mtu kunywa panki, kwani kwa sababu ni zulma, huku panakuwa nywele huku hakuna, huku panakuwa nywele huku hakuna, zulma. Bali ipo hadithi inaharamisha mtu kuvaa kiatu kimoja. Kwa nini kiatu? Kwa nini mguu mwingine hukuvaa kiatu? Zulma. Bali ipo hadithi inamkataza mtu kukaa kwenye sehemu, upande mmoja huko kwenye baridi, mwingine huko kwenye jua.
Zulma. Kwa nini upande mmoja kwenye baridi, mwingine kwenye jua, kwenye kivuli, kwingine kwenye jua? Kwa nini wote siweki kwenye kivuli? Yaani dini imeharamisha dhulma hata kwenye mwili wako, sio kwa mwanadamu. Ukimdhulumu mtu senti 5 haramu. Useme ai ni ndogo tu nimemdhulumu, anapata haramu, anapata dhambi. Na kwenye mwili ni hivyo. Laana Allahu alwashima walmustawshima wanamisa. Allah kamlani mwenye kuesua nywele za usoni, kunyoa nyusi. Ndio uliuliza, kunyoa nywele za usoni pakiwepo nyusi ni haramu. Naam, mwanamke akiwa na ndevu akanyoa sawa, mwanamke akiwa na ndevu akanyoa sawa sawa, kwa sababu mwanamke sio sehemu ya ndevu, utakuja kutishia usalama wa watu. Mwanamke akiwa na nywele tena ndevu tena, mambo gani tena hayo? Si mwanaume kwa wapi? Unanyoa. Lakini kwa mwanaume hanyoi ndevu. Ama nyusi na kope haifai mwanamke kunyoa, ni dhambi kubwa. Wanawake wanadharau tena, wanawake pasenti kubwa ya wanawake wa Kiislamu, acha kwanza wa kikafiri, wananyoa nyusi, hasa sasa kwenye nchi za magharibi. Na ndio maana Allah akasema inna wa inna kathira minan nasi la fasikun, watu wengi kweli waovu, hasa wanawake. Pasenti kubwa ya wanawake wananyoa nyusi na hawakusikii, wamekalia masikio, piga ua garagaza, atanyoa nyusi. Wao wanadhani kama kunyoa nyusi ndio uzuri. Uzuri Allah ndo anautoa. Kama we ni mbaya, ni mbaya tu. Unajifeki nini? Unajifeki nini? Kusema mwanamke eti anajipaka produit, anajimasikia anakuwa mzungu na yeye anakimbia weusi, kumbe kama weusi wake ndio ulikuwa unampendeza. Wanawake, pasenti kubwa wanawake wanajipaka produit, wanajiambizesha, wanajibadilisha rangi. Tena wanawake wa Kiislamu, acha wa kikafiri, wanawake wa Kiislamu. Maana yake inaonekana sisi wenyewe tusi tunawalaumu rangi nyeupe kama ni warasisti. Sisi wenyewe wa Afrika ndio warasisti wa kwanza. Hivi kweli wewe rasisti wa kwanza, hutaki ngozi yako nyeusi mpaka ufanane na mzungu? Unataka ufanane na kina Ingrid Yunus Palme, ufanane na kina George Bush, wale wapigaji wa muziki wakubwa wakubwa wa Marekani, ndio unataka kujifananisha nao, si ndio rasisti huyo? Ndio huyo sasa. Unawalaumu ngozi nyeusi gani tena? Na wewe ndio umeuanza, hutaki weusi tena kwenye mwili wako. Vipi tutataka sisi ambao tuko jirani zako? Kwa hiyo kunyoa nyusi haramu, dhambi kubwa, tutazambi, taadhibiwa. Usifanye hivyo. Hizo nyusi za Allah alikupa ni hizo hizo, wewe zipage wanja, utazikatisha utakavyo. Kwa wanja utazikatisha utakavyo. Kuna wanja wa ndege ruka, wanja ziko sampuli nyingi za wanja, inatosha. Ibilisi anakupendezesheni wanawake, ash-shaytanu sawala lakun wa amla lakun, shaitani anakupendezesheni na anakujazieni vya mtafanya vya uongo. Shaitani alimwahidi Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'an akasema, wala udhillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubatikunna adhana al-an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Hiyo ni ahadi shaitani amwahidi Allah, ameitimiza kabisa. E Allah, sura ni lani, sura ni fukuza, sura ni tupa duniani, basi mimi nitakuwa rebeli mkubwa wa kwako na nitajitahidi utu kwa watoto wako tu nitatupoteza, wala udhillannahum, na nitatuamrisha tutafanya kinyume, na nitatuamrisha tutabadilisha maumbile ya Allah. Hivi naambieni, hasa sasa wadada wako kwenye hizi nchi za magharibi, hivi unaweza mkawasabia wadada wenye hawana jambizie hawa wanyoi nyusi, si mnawasabia kwa vidole? Ndio ile ahadi ya shaitani, nitatupoteza tudada twa Kiislamu mpaka tutabadilisha maumbile ya Allah. Allah amaliziaje baada ya kauli ya shaitani aliposema fala yughayyirunna khalqa Allah waman yattakhidhi ash-shaytana waliyan min duni llah faqad khasira khusrana mubina. Kwa hiyo fahameni sasa ndugu zangu, Allah anasema fahameni enyi wanadamu, fahamuni enyi wanadamu. Samsikia ahadi ya Ibilisi, atakayemfuata akabadilisha maumbile ya Allah tabaraka taala amekhasirika khasara iliyokuwa wazi.
Wanawake wenye kujambizia, wanawake wenye nyoa nyusi wamehasirika hasara kubwa. Wengine wanafikia hatua kuweka mameshi, wengine wanafikia hatua ya kuweka matatuaji. Mimi kwa sijui kama dada wa Kiislamu wanakufanyaga hivi, nikuja kuambiliwa shehe, kumbe umelala we. Wadada wa Kiislamu wapiga tatuaji, yeye na wakina Jennifer Lopez unashindwa kuwatofautisha. Mambo gani haya? Haram Sheikh. Kwa hiyo katika sababu za kuharamisha kuweka nyusi, kwanza unatufanyia trishiri, unatupunja, unatuonyesha kama wewe una nyusi nyingi, uko na nyusi ndogo. Unapenda nyusi mdogo sio uzuri. Unatuonyesha kama uliumbwa huna nyusi, hauna vinywele vya juu ya jicho, kumbe unavyo, umenyoa. Unatudanganya sisi. Uongo haukubaliki kwenye dini yetu. Hivi unajua kama mtu ambaye yuko na mvi amekatazwa kuweka rangi nyeusi ili watu wasizani kijana. Mambo ya kupunjana kwenye dini hamna. Kisha akamaliza. Sisi mtu anamaliza. Walmutafallijati lilhusni almughayirati khalq Allah. Wamelaaniwa wanawake wengine. Tushataja wanawake wangapi? Wenye kuunga, wenye tatuage na wenye kunyoa nyusi. Wanne, wenye kuchonga njorogo, kuchonga meno kwa sababu ya uzuri. Anajiweka mwanya ili aonekane kuna mwanya. Mwanamke anajiweka mwanya, anachonga ili wamuone kama ni ana mwanya ni mzuri, kumbe alichonga kwa kutafuta uzuri. Ndio mtu anasema kwa kubadilisha maumbile ya Allah. Sema tu hapa meno kuna urahisi kuliko kuunganisha. Kwenye meno kuna urahisi kuliko kuunganisha. Kwenye kuunganisha hata mwenye kuumwa haruhusiwi, lakini kwenye meno ikiwa unaumwa meno, wakati unakutana mwanamke anaumwa meno yanapandiana, meno yanapandiana mpaka mtu kimwone bwana nyachi, mbona meno yako yako hivi? Huyo anaruhusiwa kuyachonga, kuyaka vizuri, aende kuolewa na yeye. Hai, huyo ni mgonjwa, meno yanapandiana tena. Au mfano uko na pengo, mwanamke kuna pengo naye atakuoa, inabidi uweke meno ya dhahabu. Hata mwanaume kuweka meno ya dhahabu haina neno, au ya fedha, ikiwa kama iko na pengo, sababu kuna pengo unakuwa mshawaha, sura yako inatishia usalama watu. Mpaka inanukuliwa kwamba kuna mwanamke alikuwa anaitwa Nailatu bintu Farafisa, kwa mwanamke Mkristo mzuri kweli. Uthman bin Affan amemuoa, alipomuoa akasilimu. Uthman ashamuoa, Uthman alimuoa Mkristo akasilimu, ashamuoa, kwa mzuri kweli. Maswahaba wakamtolea macho, akasema Uthman alipata bahati, huyu mwanamke alipata bahati mzuri kweli, kwa na mwili. Uthman alipokufa maswahaba wakaenda sasa kumstiri, sasa ile ya kustiri mke wa kiongozi wetu, acha tumstiri. Na yeye alikuwa ameahidi nafsi yake atakayekuwa mme wangu siku ya kiyama peponi Uthmani. Na ukishaolewa tena baada ya mme wako huyo sio wako peponi, kama jinsi ilivyokuja hadithi almar'atu li akhir azwajiha, mwanamke ataolewa peponi na ule mume wake wa mwisho. Sasa wanakuja maswahaba vigogo wengine, huenda ni wazuri kuliko Uthman, huenda wana pesa kuliko Uthman. Sasa nitaweza kuwakata vipi? Akajikongoa meno yote. Na hii dalili ya utukufu wa Kiislamu, mwanamke akikataa kuolewa baada ya mume wake inakubalika, kajikongoa meno yote. Ukija ukaona sura gisi ni nzuri, mashallah, gisi amependeza, amejaa minofu, unakuja sasa kumpiga mistari, anakusikiliza, unajipanga, unahangaika, unatema cheche, jasho zinakutoka, unatetemeka, sikukataa. Anakuja anajichekesha, ushapanga veve nyingi, anajichekesha. Kibogoyo, utamua kibogoyo. Yani walikuwa wanasimama hata bila kuuliza. Kwa hiyo mapengo ni tashwihi, ni utishiaji wa usalama. Unaweza ukaweka meno ya dhahabu na swali tutakuwa tumejibu, na nadhani wakati umekuwa mbali na kesho tuna darasa lingine, kama hakuna swali lingine, na kama lipo leo la mwisho.